Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu. Tusimame na Mungu.
Alihimiza uadilifu, utiifu, nidhamu na uzalendo katika uwajibikaji. Ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetutoka. Alitambulika kwa cheo cha mwalimu na mtaalamu wa kemia. Historia inamkumbuka tangu alipozaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 huko Chato mkoani Geita, kaskazini magharibi mwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kielimu, Dr. John Joseph Pombe Magufuli alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Chato kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1974. Mnamo mwaka 1975 alijiunga na seminari ya Katoke iliyopo Biharamulo, Kagera kwa elimu ya sekondari na kisha kujiunga na shule ya sekondari ya Lake iliyoko Mwanza hadi mwaka 1978 alipohitimu. Mwaka 1979 alijiunga na shule ya sekondari ya upili ya Mkwawa, Iringa kwa ajili ya masomo ya kidato cha 5 na 6 na kuhitimu mwaka 1981. Mnamo mwaka 1981 hadi mwaka 1982, historia inamwelezea Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuwa alisomea stashahada, yaani diploma ya ualimu wa masomo ya sayansi katika chuo cha ualimu cha Mkwawa, Iringa, masomo makuu yakiwa ni kemia na hisabati. Na alipokuwa kazini, Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliamua kujiendeleza kitaaluma kwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM mwaka 1985 hadi mwaka 1988 alipotunukiwa shahada ya ualimu katika masomo ya kemia na hisabati. Na mwaka 1991 hadi mwaka 1994 alisomesha shahada ya uzamili ya kemia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Tanzania na Chuo Kikuu cha Salford Uingereza. Mwaka 2009 alitunukiwa shahada ya uzamivu, yaani PhD ya kemia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Si hayo tu, katika sekta ya ulinzi na usalama, yaani mafunzo ya kijeshi, kati ya mwaka 1983 na mwaka 1984, Dr. John Joseph Pombe Magufuli alipitia mafunzo ya kijeshi kwa mujibu wa sheria kwenye kambi za Jeshi la Kujenga Taifa Makutupora Dodoma, Makuyuni Arusha na Mpwapwa Dodoma. Katika swala la uadilifu mahala pa kazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 Dr. John Joseph Pombe Magufuli alisisitiza swala la uwajibikaji mapema katika utekelezaji wa majukumu yake ya kazi. Na katika kazi, baada ya kufuzu stashahada ya ualimu, alifundisha masomo ya hisabati yaani mathematics na kemia yaani chemistry katika shule ya sekondari Sengerema kuanzia mwaka 1983. Baada ya hapo akafanya kazi kama mkemia katika chama cha ushirika cha Nyanza huko Mwanza hadi mwaka 1995. Na katika siasa, nyota yake iling'aa katika siasa alipogombea na kushinda ubunge eneo la Chato mwaka 1995. Ni mwaka huo huo aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi, nafasi aliyoihudumu hadi mwaka 2000. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2000 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi, nafasi aliyoitumikia hadi mwaka 2006 alipohamishwa kwenda Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ambapo alikaa hadi mwaka 2008. Mnamo mwaka 2010 historia imemwandika ambapo aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi kwa mara ya pili na kudumu kwenye nafasi hiyo hadi mwaka 2015. Hapo ndipo alizidi kung'ara zaidi katika sekta ya siasa. Tunaikumbuka tarehe 12 Julai ya mwaka 2015 alichaguliwa kuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi akiwa na Samia Suluhu Hassan kama mgombea mwenza, ambaye kwa hivi sasa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 2015 alitangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Tanzania kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kura 8,882,935, sawa na asilimia 58.46 ya kura zote zilizopigwa. Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliapishwa kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 2015. Si hayo tu, tarehe 30 mwezi Oktoba mwaka 2020, Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania ikamtangaza tena Dr. John Joseph Pombe Magufuli kama rais kwa muhula wake wa pili kwa kupata kura milioni 12.5, ikiwa ni sawa na asilimia 84 ya kura zote zilizopigwa, akiwa amemshinda mshindani wake wa karibu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu, ambaye yeye alipata kura milioni 1.9. Atakumbukwa kwa mengi katika kampeni zake za kisiasa. Atakumbukwa kwa mengi kwa yale aliyowaelekeza viongozi kuwajibika kwa wananchi. Zaidi atakumbukwa kwa mengi katika misimamo yake, hasa ule msimamo wa uzalendo. Wengi wana mengi ya kuzungumza kuhusu Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye kwa hivi sasa hatunaye tena. Tanzania inabubujikwa na machozi usiku na mchana. Na tujikumbushe basi miongoni mwa nukuu zake ambazo mpaka sasa zinatembea katika vichwa vya Watanzania walio wengi.
Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.